Mheshimiwa Mabula anafika katika soko la Kirumba majira ya saa 5 asubuhi na kulakiwa na vilio toka kwa baadhi ya kina mama wauza matunda.
Hizi zote zimekatwa katwa. Kama mzigo wangu mimi wote sikukuta hata ndizi moja. Mpaka sasa hivi sina hata ya kula, hela ya kula nyumbani. Wengine ni wajane, hatuna wanaume.
Mwenyekiti wa wafanya biashara wa soko la Kirumba Elias Daudi akatoa maelezo ya utangulizi kuhusiana na kilichojiri usiku wa manane ndani ya soko hilo.
Kilichotokea hapa nashindwa nitafasiri vipi, ni operesheni au unyama? Kwa sababu haingii akilini, na hata mimi nashindwa kuamini kama kweli mkurugenzi ndio ameagiza afanyike haya. Wale watu walikuja kutekeleza swala la operesheni wamekuja kuondoa mali za watu, zingine wakakatakata, yani kiasi kwamba hata kwa matumizi ya binadamu tena hazifai.
Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Ilemela kupitia kwa mwenyekiti wake Nelson Mesha kimeendelea kulaani operesheni hiyo.
Mimi naamini wale watu sina hakika kama walikuwa na akili timamu. Ni hivi tu wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Rais alitamka kwenye uwanja huu jirani hapa Furahisha, akasema hivi, msiwaondoe, kaeni nao mpange ndani ya miezi 3 mnitaarifu mkikamilisha. Aliyetamka yule ndiye rais na ndiye mwenyekiti wa CCM. Kwa hili limetoka wapi?
Kisha mbunge wa jimbo hilo la Ilemela Mheshimiwa Angelina Mabula akasimama kuongea na wajasiriamali hao, kwanza akianza kwa kuwapa pole kutokana na kitendo kilichofanywa na askari mgambo hao wapatao wanane.
Nitalisimamia kuweza kuhakikisha kwamba hawa watu wanarudishiwa kile walichopoteza ili waweze kuendelea na maisha. Wamekopa mikopo, wanafanyaje?
Uharibifu huu wa matunda na mali nyingine za wafanyabiashara hao unaodaiwa kufanywa na askari mgambo wa manispaa ya Ilemela majira ya saa 9 usiku wa manane wa kuamkia Ijumaa Agosti 26 umeathiri mitaji ya kina mama na vijana walioikopa katika taasisi za fedha, na sasa hawajui ni nani atakayetegua kitendawili cha marejesho ya kila wiki ya mikopo hiyo kabla ya manispaa ya Ilemela haijakamilisha kuwalipa fidia ya hasara ya mali zao. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.